Jambo kubwa la kuwatambua mahajawira, kuna misingi yao ambayo wao wamejengea katika kile ambacho wanachokifuata. Katika alama kubwa kabisa za maeneo yetu haya ni wao kusema Uthman bin Affan radhiallahu anhu alifanya jambo la bid'a kwa kuweka adhana ya kwanza siku ya Ijumaa. Hii ni alama yao kubwa. Ukimwona mtu anazungumza maneno kama haya, ujue kwamba huyu ndo katika hajawira. Lakini vile vile alama nyingine ambayo alikuwa nayo ni kuwasema mashehe wa sunna vibaya, yaani mashehe ambao wamesimama vizuri, kuwaita majina mabaya, kuwaita mahizbi na mfano wake. Sawa sawa mashehe ambao wako nje ya Tanzania au wale ambao wako ndani ya Tanzania wakawa wanawaita mahizbi. Yaani mfano ukasema Sheikh Mujahid, wakasema katika mahizbi. Ukasema Sheikh Abdul Fadhil Qasim Mafuta, wakasema ni hizbi. Ukisema Sheikh Dr. Khamisi Imamu, wakasema kwa ni hizbi na mfano wake. Bali si ajabu atakasema Abu Nuwayrah Nurudiin Siminda akasema hizbi katika mahizbi wakubwa. Hata juzi alipofariki Sheikh Jabir, Allah mrehemu, wakaandika katika mitandao ya kijamii kwamba amefariki hizbi katika mahizbi, Allah ametupa starehe kwa kufariki huyu mtu. Hii ni katika alama zao za kuwajua hawa watu kutokana na maneno yao wanayozungumza. Lakini vile vile wao wakamtetea zaidi Yahya al-Hajuri, tena utetezi wao ukawa mkubwa kuliko utetezi wao kwa masahaba, mpaka akamwita Yahya al-Hajuri madhulum. Lakini wao wanaosema kwamba Uthman radhiallahu ta'ala anhu ameanzisha bid'a, hawaoni kwamba walichokifanya hiki ni jambo la dhulma, hali ya kuwa itikadi sahihi ya dini ya Kiislamu kwamba hakuna sahaba yoyote ambaye amefanya bid'a wala hakuna aliyeanzisha bid'a. Lakini wao wanaona kwamba Uthman radhiallahu anhu, tena khalifa watatu katika makhalifa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanasema kwamba alianzisha bid'a. Hizi ni baadhi ya alama zao. Barakallahu fikum.